Tuko pamoja na Taoma, Wima, Wimo. Hivyo ni vyama na shirikisho kazi yake ni kushirikisha. Kwa hao wote ni wadau ambao tunao kwenye shirikisho kuhakikisha kwamba tunasukuma gurudumu la maendeleo. Mimi mara nyingi nilikuwa nikishambulia STAMICO. Lakini kwa kweli kwa sasa niseme tu kwamba bila kinyongo, sasa ni mara ya pili nilipongeza kwenye mkutano wa kisekta uliofanyika pale, lakini leo tena narudia kupongeza kwamba STAMICO inafanya kazi nzuri. Na STAMICO ndio shirika pekee ambalo wachimbaji wa madini mkishirikiana, kwa sababu hawa ni wachimbaji. Hizi zingine ni taasisi, lakini hawa ni miners. Tukishauriana nao vizuri, tukashikana nao mkono vizuri, tukaweka mipango kazi vizuri na STAMICO, ninahakikisha kwamba haya aliyesema director wetu kwamba badala ya kuwa jiita wachimbaji wadogo, mwisho mtageuka kuwa wachimbaji wa kati na wakubwa, lakini mtakuwa pia wafanyabiashara wa kimataifa, kwa sababu hii ndio tunayoanza hivi. Tunaposhiriki kwenye makongamano kama kwenye maeneo ya biashara kama hayo, ndio hayo yako huko duniani. Tunaanza. Niwahakikishieni kwamba mimi ninaweza sana kushauri serikali. Sipendi sana kusukumana na serikali. Naweza kushauri serikali. Tumekubaliana na Director General, na hili wala silifichi, kwamba tunaandaa mkutano wa kisekta Dar es Salaam. Kwa sababu Dar es Salaam ndio center, ndio Tanzania. Ukisema tunaandaa mikoani, tutaandaa mikoani, lakini nawahakikishieni kwamba tumekubaliana na director wetu wa STAMICO kwamba tunaandaa mkutano wa kisekta Dar es Salaam. Sasa niwahakikishieni kwamba huo mkutano utakuwa na majawabu kama alivyosema. Hazungumzi sana, yeye anazungumza kwa vitendo. Na ndugu yangu, mimi nazungumza sana lakini hata kwenye vitendo nimo. Asanteni sana.
Kwanza kabisa nimshukuru Rais wa FEMATA na chama cha DACOREMA na niwapongeze kwa ushiriki wao katika maonyesho haya. Sisi kama shirika la madini la taifa STAMICO tunajua ni walezi na ulezi tumeshauanza. Si mnaona hata mahali mlipo mko kwa mzazi, na kwa kweli hata ushindi tulioupata sisi ni ushindi wa banda bora kwa ubunifu. Ina maana hata DACOREMA amechangia. Ndugu Rais, mimi kama ambavyo tumeshaongea, tupo kwenye mikakati kabambe kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sekta ndogo ya uchimbaji mdogo inanyanyuka. Na mimi naamini sana kwenye mikakati hiyo. Na naamini kwa sababu gani? Tayari nina wadau. Na mdau mkubwa ni Rais wa FEMATA, tumeongea mengi na wengine waliokuwa ndani, na wadau taasisi za fedha na wadau wengine ambao wako kwenye sekta. Tukiweka mawazo yetu pamoja, tutaamini kwamba kwa kweli sekta hii itanyanyuka. Na mimi niwape moyo, msijiite wachimbaji wadogo siku zote. Kweni na imani iko siku mtakuwa wachimbaji wa kati, siku mtakuwa wachimbaji wakubwa.
Kwa majina naitwa Michael Swedi Marupindi, mkurugenzi wa Tramic Industrial Mineral Resources Company tunayojishughulisha na madini ya viwandani. Kifupi, leo hii mimi nina furaha kwanza kupata hii tuzo ya ushindi katika banda letu la madini la STAMICO. Kwa sababu pia tuna furaha nyingine kwamba STAMICO ndio lilikuwa banda bora katika mashindano maonyesho kwa ujumla ya Sabasaba, na mimi nikiwa mmoja wapo wa ushindi katika ndani ya banda la STAMICO. Nimefurahia kweli kwa sababu hii tuzo inanifanya nijisikie kwamba nilichokifanya kimeonekana kwa wadau wazima wa STAMICO, lakini pia kinanipa motivation ya kuweza kufanya vizuri zaidi kwa maonyesho na biashara hii ya madini kwa ujumla kwa siku zinazokuja. Nachoweza kusema kwamba Tanzania hii itajengwa na sisi wenyewe wa Tanzania. Kwa hiyo nawapa motisha wachimbaji wadogo wadogo kwamba wasijione ni wadogo. Ni kwamba leo tumekuwa ni wadogo, lakini hatujui kesho tunaweza kuwa wachimbaji wa kati, lakini pengine tukaja kuwa wachimbaji wakubwa kwa ndani ya nchi na tukaweza kuchangia, tukawa mchango mkubwa katika kuongeza kipato cha taifa, lakini pia kuongeza ajira kwa Watanzania.